Aya, mpendwa, katika jina safi kabisa la Yesu Kristo aliye hai, ni furaha kwamba nimerudi hapa maeneo yetu. Ndugu zangu hawa wako nyuma kule, wako kazini. Hawa wako kazini, lakini wanaonyesha wanampenda Mungu ajabu. Wameniona wakaniambia, usipite, usipite bwana, njoo tujadili. Lakini leo tunaendelea na zoezi letu. Mie wako Ismail Saidi. Kipindi chako ni Injili Mtaani. Tunajifundisha Biblia, kwa sababu pasipo kujua Biblia hatuwezi kukabiliana na mpinzani wa imani yetu. Lakini tutajifunzaje Biblia? Kwanza leo na rafiki yangu amechukua Biblia mapema. Usikose kipindi hiki. Haya bwana, kwanza nipe jina lako. Unaitwa nani?
Naitwa Pablo.
Pablo. Mkristo Muislamu?
Mkristo.
Mkristo. Umewahi kusoma Biblia?
Nishawahi kusoma kidogo kidogo nilikuwa shuleni na pia nikaenda hapo Sunday school, lakini sasa kidogo siendi tena.
Uko na Biblia nyumbani?
Niko nayo.
Uko nayo? Lakini hoisomi.
Anaisoma kidogo kidogo, unajua sio siku zote, muda mwingine unafika nyumbani kuchelewa mpaka unakosa muda wa kusoma Biblia.
Ya Kiswahili, ya Kiingereza?
Ya Kiingereza.
Ungependa ipi, ya Kiswahili ama ya Kiingereza? Maana tunaenda kwa zoezi hivi.
Biblia ni Biblia, Kiingereza
Kwa hivyo lugha zote tunazikamata.
kabisa.
Sasa bwana, naomba tufanye zoezi. Naomba angalia kamera vizuri. Sijui kama wenzangu natuona vizuri kabisa. Ukipata hili safi safi. Sasa swali langu bwana, haraka haraka. Nakupa kwa dakika moja. Nifungulie kitabu cha Habakuki. Hapa ndani Habakuki, dakika moja naweza kuhesabu. Hapa hapo ndani.
Samahani.
Habakuki jameni, tunaanza swali la jana hatujapata jibu.
Habakuki.
Habakuki. Au sende kwa nani kwa orodha? Ukubaliwi. Tunafungua tu ndani. Tunaanza jameni, hata sijamwanzishia, tunaanza kuhesabu. Habakuki. Bado tuko pale pale. Ndugu zangu, si mzaha, tunajifunza Biblia. Habakuki. Akipata basi mambo yake yanafuata mazuri mazuri. Dakika moja bado, hata nimekuchelewesha vile.
Kabisa.
Pablo huyo huyo Pablo. Pablo huyu Habakuki jameni. Bado sekunde 30. Habakuki jameni. Bado sekunde 30. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai tunajifunza Biblia. Tunajifunza neno la Mungu. Bado Pablo akuangalie sio? Wamuona? Bado dakika ngapi? Bado sekunde ngapi? Maana sitaki nimwibie. Bado sekunde 11, sekunde 10, sekunde 8, 7, sekunde 6, sekunde 5, sekunde 3, sekunde 8, sekunde 1. Amemaliza, ameshindwa.
Samahani. Twende Kiingereza, twende Kiingereza bana.
Jameni, asante jameni.
Hapana. Twende Kiingereza, Kiswahili kidogo.
Hamna tatizo. Ukishindwa swali la kwanza namuita mwingine tena. Wapendwa katika jina la Yesu Kristo, huyo anaitwa Pablo. Tumempa swali la jana, tulikuwa humo, lengo tujue kufungua Biblia. Hebu tumpate mwingine kwa swali lingine. Utarudi? Nani mwingine?
Ndio Konde Boy hapo.
Nani mwingine? Kidogo kamera hii. Nani mwingine? Yupi? Njoo bwana. Nikuulize. Sio kwa Biblia. Ndani ya Biblia. Jameni, jina lako naitwa nani?
Mimi naitwa Hamsi.
Hamsi. Mkristo Muislamu?
Mimi ni Mkristo.
Mkristo. Bwana, hapa tunajifunza Biblia, si ni kweli?
Ni kweli?
Asante sana. Jameni, sikizeni swali langu kwa wana Hamsi, sawa? Hamsi, pana maneno ndani ya Biblia naomba niyatamke kisha niambie yanapatikana katika kitabu gani. Sawa rafiki yangu? Maneno yenyewe yanasema hivi: usiibe wala usizini.
Usiibe.
Usiibe wala usizini. Yanapatikana katika kitabu gani?
Kitabu
Jameni, naanza kumhesabia dakika moja.
patikana kwa Mathayo ama niseme nini?
Maandiko yanasema usiibe wala usizini, yanapatikana katika kitabu gani? Hamsi. Bado na muda. Bado na muda wake.
Patikana kwenye Biblia.
Ndani ya Biblia kitabu gani?
Nimeshindwa.
Hata amechukua sekunde 34 rafiki yangu Hamsi akasema amefanyaje?
Nimeshindwa.
Mbona umeshindwa?
Nimeshindwa, sijachakura sana, yani sikupata muda mzuri.
Sasa unaonaje nini kinachokosa kwa Wakristo, ni nini hasa unachokiona wewe Hamsi?
Pengine muda, pengine tu kwa kazini, wakati mwingine tunachelewa mpaka kusoma Biblia, maana yake sasa mambo ni magumu.
Kwa hivyo unaonaje kwamba lazima tumtengee Mungu muda wake, sio?
Na ni hivyo.
Ama unaonaje?
Ni hivyo, lazima tumtengee Mungu muda wake.
Hata kama dakika 30 tu za kusoma Biblia, sio?
Na ndio hivyo kabisa.
So unaona ukikutana na mtu ambaye anasoma Biblia visivyo anaweza akakupoteza kama huijui.
Kama hujui waweza kupoteza kweli.
Asante sana, asante sana. Nashukuru sana. Jameni, amesema ameshindwa. Haya, tunatafuta mtu wa tatu. Yuko wapi dadangu? Hiki ni kipindi cha dini. Ukiwa ni Muislamu tunakuuliza swali la Kiislamu tafadhali. Njoo dadangu nisalimie, njoo nisalimie tu kidogo. Njoo nisalimie usione haya. Mbona sisi wa Kenya sote tena wa pwani? Njoo nisalimie tu. Na wasema? Njoo nisalimie tu. Njoo nisalimie. Asante sana. Dada, ungekuja nisalimie tu. Asante. Nani yuko, nani mwingine? Swali tunakwenda kwa wapili. Nani wa pili? Njoo, njoo, njoo dadangu. We mkosti, hakuna mkosti anaweza kamuoga bwana. Njoo kujaribu. Njoo hapa dadangu, tafadhali kwa hisani yako. Njoo hapa, simama hapa na mimi, simama hapa na mimi. Kwa hisani yako. Hapa hivi. Watu wana bwana Waitwa na dadangu. Mimi naitwa Ismail, unaitwa nani?
Naitwa Irene.
Irene, Mkristo au Muislamu?
Mkristo.
Mkristo, good. Irene, umewahi kuisoma Biblia?
Nimewahi lakini bado sijamaliza.
Hujaimaliza lakini unaipitia pitia. Hivi nyumbani una muda wa kuipitia angalau kwa wiki unaipitia mara ngapi?
Mara moja tu kwa maana huwa niko busy.
Kwa wiki unaipitia mara moja maana uko busy. Unaweza ukaniruhusu nikuulize swali kwa unyenyekevu tu?
Haya, sawa.
Irene, pana maneno naomba niyasome. Yamo ndani ya Biblia, kisha uniambie na wenzangu yanapatikana katika kitabu gani, sawa? Maneno yenyewe anasema hivi, tuko pamoja? Mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Hayo maneno yanapatikana katika kitabu gani ndani ya Biblia?
Yohana Mtakatifu.
Amesema Yohana Mtakatifu. Yohana, unaweza ukanikumbusha chapter ama sura?
Hizo sura ndo nimezisahau.
Jamani, dada amepata. Haleluya. Dada amfanyaje? Mimi nashangaa kina dada wanakuwa wachangamfu sana. Tena unajua ndani ya Biblia waliotangulia kwenda kwenye kaburi la Yesu ni wanawake. Madume yalikuwa amejifungia nyumbani kwa sababu ya uoga. Umeona? Ni kweli, ni kitabu cha Yohana sura ya ngapi? Sura ya 14 aya ya 6. Sawa dadangu? Kwa hivyo una haraka sana. Hebu nisubiri pale dakika moja. Usiwe na haraka sana. Usiwe na haraka. Asante. Jamani, nani muona dada? Lo. Maonaje? Maonaje? Dada amechukua huyu. Ameshinda wanaume. Bwana, hebu naomba zungushe kamera wanaume waonekane. Taratibu tu waone wote vile dada amewashinda. Ehe, waonyeshe jamani. Wako hapa, wako mbali. Unaona? Ezungushe waone. Unaona? Unaona? Ezungusha mpaka huku kote waonekane, waona? Tena wanaume wanakula vizuri. Wale wenye nazi. Maharage yenye nazi, waona? Wanapendeza lakini dada amewabwaga. Umeona hawa? Umeona? Aya, sasa utarudi kwangu jamani. Sasa swali lingine nauliza. Umeona sasa? Nauli yako. Aya, jamani. Haya, rudi. Jamani, sasa angalieni tunavyochezea Biblia, sawa? Naomba mimi njoo nikuulize swali moja. Njoo tu. Usichoke bwana.
Sawa bwana.
Hebu nikuulize. Unajua tuko pamoja? Unajua timu ngapi za mpira kule Europa? Kule UK unajua ngapi?
Nyingi sana.
Hebu nihesabie kidogo.
Arsenal, Manchester, Chelsea, Man City, Norwich, Leicester City, Real Madrid, Barcelona, kibao yani wewe.
Basi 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 basi. Jameni, mmemsikia? Amekuwa na kigugumizi chochote? Amezitaja moja? Haya. Sawa sawa. Hiyo sasa tumalizane nayo. Jameni, hebu angalia huyo mwanaume. Wewe ni Mkristo Muislamu?
Mkristo?
Anazijua timu za mpira bila kigugumizi, sio? Haya, twende sasa swali la pili sasa. Sawa. Pana maneno ndani ya Biblia. Umewahi kusoma Biblia?
Yaani nilisoma kidogo.
Kidogo. Sasa vile wametaja majina ya zile timu kubwa kubwa za kule Europa. Naomba pia unitajie hiki kitabu gani na John Kuu, sawa? Ndani ya Biblia pana maneno yanasema hivi. Tuko pamoja? Nifuatilie vizuri. Maana ndani ya Biblia Yesu anasema mimi ndimi mchungaji mwema. Mimi ndimi mchungaji mwema. Hayo maneno yanapatikana ndani ya kitabu gani?
Yaani mimi ndiye mchungaji wema na sitapungukiwa na kitu.
Mimi sijasema utapungukiwa na kitu.
Yanapatikana katika kitabu cha
Jamani sikilizeni, my brother ametaja timu kwa hara bila kigugumizi. Tumeenda katika Biblia, nasemaje?
yes, yaitwa kitabu gani kile? Mathayo.
Ameshindwa. Ameshindwa. Jamani Wakristo, ameshindwa, ukishindwa basi ndio hivyo.
Ngoja ngoja. Ai.
Wakristo wapendwa,
Mtakatifu huyo ama sio?
Wakristo, nakuombeni kwa hisani yenu tusome Biblia. Si mnaona kuna hitaji ya kusoma Biblia ama hakuna?
Iko.
Mnajua kwa nini Ukristo umekuja ukadharauliwa? Kwa sababu hatusome nini? Biblia. Tuko pamoja? Kwa hivyo tusome Biblia. Dadangu, hupo? Njoo kidogo. Njoo, njoo. Maana wanaume wanani, njoo tumalizie. Njoo, njoo. Ni mambo ya dini, mambo ya dini. Mambo ya dini. Cameraman, tafadhali eh? Vuka taratibu, vuka taratibu. Aya. Dadangu, mie naitwa Ismaili, mhubiri wa Injili. Unaitwa nani?
Naitwa Elina.
Sauti kidogo.
Naitwa Elina.
Elina, Mkristo Muislamu?
Mimi siendi kanisani.
Dada anasema haende kanisani. Kwa sababu gani huende kanisani, my sister?
Au.
Dadangu, maana sisi hatutaki, tuambie tu kwa nini uende kanisani.
Ah. Bado siokoka.
Umewahi kwenda kanisani
Eh, nimewahi.
ukiwa na miaka mingapi?
Kama 7 hivi.
Yaani mwisho wa kwenda kanisani ulikuwa na miaka 7.
Eh,
Hujawahi tena kanyaga kanisani?
bado.
Hebu dadangu nihurumie tu, sababu gani hasa ukalichukia kanisa?
Eh.
Jamani mimi nasubiri jibu ama unasemaje? Si nyote mnasubiri jibu? Asante, unasikia? Haya. Ameshindwa kujibu. Dada amesema mwisho akashindwa, hajawahi kwenda kanisani na hajatupa sababu yoyote ile. Wakristo, hiki ni kipindi cha Injili Mtaani. Tunachokitafuta hapa, turudi kusoma nini? Biblia. Je, kuna mtu wa mwisho tuondoke? Nimalizie? Upo?
Nipo.
Asante sana. Jameni, amekuja. Jina lako unaitwa nani?
Naitwa Festus Simba.
Pesa Simba. Jameni, Simba. Pesa Simba. Mimi sitaki la kwanza, nataka la pili.
Simba.
Simba. Bwana Simba. Mkristo Muislamu?
Ni Mkristo lakini sijaamini ile kweli.
Yaani Mkristo lakini si sana.
Kabisa.
Kwa nini si sana?
Ni kwamba sijapata nafasi mwafaka kwenda kanisani.
Lakini nalipenda neno la Mungu.
Lakini unajua Mungu yupo.
Namjua.
Na unajua ukifa utakutana na Mungu.
Najua utakutana na Mungu.
Sasa mimi na swali bwana.
Haya, swali.
Swali langu ni hili. Jamani sikizeni swali, huwa ni fupi sana. Naomba unitafutie kitabu kwa dakika moja. Bwana, saa yangu iko wapi? Maana hapa tukienda katika vitabu tunatafuta saa. Niangalia kwenye kitabu. Uko na Biblia?
Niko nayo.
Kabisa. Unaiamini?
Niamini.
Asante. Nifungulie kitabu kinaitwa Filimoni.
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 Filimoni, Filimoni.
Kwa dakika moja tu ukipata basi. Jamani tunatafuta Filimoni.
Filimoni, Filimoni.
Kitabu cha Filimoni. Tumpe muda, tumpe muda, tumpe muda. Dakika sekunde anazo, ana sekunde kadhaa. Jamani mpisheni mwenzetu.
Filimoni, Filimoni, Filimoni.
Ona sio nara, una sekunde nzuri. Una sekunde nzuri.
Ye.
Una sekunde nzuri, bado sekunde 19.
Filimoni.
Bado sekunde 10,
Filimoni.
bado sekunde 10. Bado sekunde 4. Bado 3, 2, 1, ameshindwa.
Filimoni. Sijamwona. Cha Filimoni sioni. Sioni. Nimeenda mwisho nikarudi sijaona.
Hebu niambie unasemaje?
Nimeenda mwanzo sikuona, mwisho pia sikuona.
Wajua hao wananifanya nicheke, maana wanacheka sana. Watu wa Mungu, mmesikia? Amejaribu tena, by the way, amekifikia kisha akachungulia akaona na kiona, akarudi tena mwanzo. Umeshindwa kabisa.
Nimeshindwa kwa sababu muda, lakini ningelipata muda ningelikipata. Muda ni kidogo.
Kuna mmoja hapa nimemwambia anihesabie timu za Europa, amechukua sekunde 3. Sekunde ngapi? Haya bwana, njoo bwana, njoo. Maana yeye njoo bwana yeye. Ulikuwa hapa jana ukashindwa. Bwana akubariki sana. Wapendwa katika jina la Yesu Kristo, tunachojifundisha kama Wakristo si mzaha, lazima tusome Biblia. Lakini rafiki yangu Muislamu, nitamuuliza kuhusu Uislamu. Tafadhali. Shehe wangu, sikuulize mambo ya Ukristo na kuuliza Uislamu tafadhali. Kweli? Njoo. Hebu muonyeshe kula akienda zake. Siulize mambo ya Mkristo ni mambo ya Kikristo. Muislamu ni mambo ya Kiislamu, sio? Dadangu, unaweza ukakubali kuuliza swali? Uko tayari? Bwana cameraman. Dadangu njoo hapa. Dada, njoo hapa hapa. Mie naitwa Ismail Saidi, mhubiri wa Injili. Najivunia kuhubiri nini? Injili ya Yesu Kristo aliye hai. Hiki ni kipindi kinaitwa Injili Mtaani. Tunajifundisha kufungua Biblia, sawa? Ya, sasa swali langu limo ndani ya Biblia hii hapa. Ndio kwa sababu yule brother akasema akushikie mfuko. Utaweka chini? Haya. Dadangu. Ehe, asante sana, weka vizuri. Hakuna atakayechukua, hao ni waungwana sana. Unaitwa nani?
Naitwa Beatrice.
Beatrice. Mkristo ama Mkristo?
Ni Mkristo.
Sawa. Swali langu nitachukua dakika moja. Ukipata kuna mambo ambayo utaona. Naomba nifungulie kitabu cha Yuda. Nimeanza kitabu cha Yuda dakika moja. Yuda. Weka hapo pazuri. Unamwona bwana, unamwona? Unamwona? Tuko pamoja? Jameni, simuibie hata sekunde. Nataka muonyeshe dada yangu yuko vizuri.
Yuko kwenye Zaburi. Yuko Zaburi, Methali, Isaya, Yeremia, Ezekieli, Danieli, Malaki, Yuda.
Nasema
Amefika Mathayo, amekwenda Luka, bado sekunde 16. Amerudi Luka, amekwenda Wakolosai, amekwenda Wakolosai, amerudi kwenye Zaburi, amerudi Zaburi, bado sekunde 10. Amerudi hapa 1 2 3 1, ameshindwa.
ningeanzia hapa ningefaulu.
Dada anasema angeanzia kule. By the way, alikwenda vizuri niliposema amefika Wakolosai, sasa angeenda mbele kidogo, maana kitabu cha Yuda, ukitoka Yuda unakwenda Ufunuo. Unakwenda wapi? Wamekuja wakasoma Biblia yetu. Tuko pamoja? Wanapoisoma Biblia yetu wanakutana na Wakristo ambao hawajui nini? Biblia. Wanawapa verses za kuwatoa ndani ya dini gani? Ya Ukristo. Kwa hivyo nimeanzisha programu hii ili hata kama huna Biblia, jibirisha. Wangapi ambao hawana Biblia? Sema tu, naomba uzungushe microphone ili tuone kama kila ambaye hana Biblia tafadhali. Pole pole tu, hawana haraka. Kama huna Biblia inua mkono.
Si pole pole.
Ya, unajua wana kamera mpaka uizoee. Tuko bado, kuna wengine huko ndugu yangu, kuna wengine huko. Kuna huyo dadangu.
Sijamaliza kule.
Dada anasema pia hana. Uko nayo? Oh, asante sana. Basi nafikiri imetosha kwa hapo. Nafikiri dada, asante sana. Ndugu zangu, mnaonaje tukapata Biblia, si ni kweli? Mimi siwezi kusema kesho, lakini nitajitahidi, sawa? Nitajitahidi. Na sasa sijui tutakutana wapi, maana hii ndio sasa stage yangu. Hapa ndio stage yangu, si ni kweli? Kwa hivyo nikipata Biblia mbili tunawapa wale ambao hawa. Nikipata moja, sawa, tuko pamoja. Kwa hivyo la msingi katika hapa tutafanya hili jambo liwe zito. Tuchague mtu ambaye pia atakuwa anasimamia, sio? Tuko pamoja. Lengo letu tujifunze nini? Biblia. Kwa hivyo mimi nikipata mbili, tutachagua mtu, tutakuwa tunamwachia, tunakutana naye, anapeana Biblia, sawa? Mungu awabariki sana. Tukutane wakati mwingine. Kama kuna Muislamu aseme, na kama hakuna tufungie hapo. Asante, tukutane wakati mwingine katika kipindi chako Injili Mtaani. Ukitaka kujiona nenda kwa YouTube, ingia search Ex Imam, unaandika tu Ex Imam TV. Saa 2 akifika unajiona. Mungu awabariki sana.